Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesema kuwa kwa wale wanaotaka ang'atuke na kuachia kiti cha urais wa Ukraine kwa sasa wasahau, na kamwe hawezi kufanya hivyo ili hali nchi yake bado ipo vitani. Zelenskyy amesema hayo siku ya jana baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa matamko makali dhidi yake. Trump alisisitiza kuwa kiongozi huyo wa Ukraine achague kuachia madaraka sasa au aiangamize kabisa nchi yake. Trump alimuita Zelenskyy kuwa ni dikteta ambaye hataki uchaguzi ufanyike nchini kwake, ili hali takwimu zinaonyesha umaarufu na kukubalika nchini kwake umeshuka kwa 4%. Uchaguzi nchini Ukraine ilibidi ufanyike Aprili mwaka jana, lakini kutokana na tangazo la hali ya hatari lililowekwa na Zelenskyy tangu mwaka 2022, alitangaza hakutakuwa na uchaguzi mpaka nchi hiyo itakaposhinda vita inayoendelea navyo dhidi ya Urusi. Akijibu madai ya Trump, Zelenskyy amesema kuwa takwimu hizo za kushuka kwa kukubalika kwake ni njama za Urusi na kwamba ana ushahidi kuwa habari kuhusu takwimu hizo zilizungumzwa katika kikao cha Urusi na Marekani kilichofanyika Saudi Arabia siku chache zilizopita. Zelenskyy amesema kuwa ni jambo la kushangaza kwa kiongozi kutoka taifa wanaloliheshimu kutumia takwimu za uongo dhidi yao. Ameshutumu Marekani kwamba inawezesha Urusi kupata ahueni baada ya kutengwa kwa muda wa miaka 3, huku akiwataka moja kwa moja Trump na viongozi wa Marekani kuwa wa kweli katika sakata hili. Hali inazidi kuwa mbaya kwa Ukraine tangu utawala wa Trump urudi madarakani, kwani pamoja na kauli hizo za Trump, serikali ya Marekani na Urusi zimeamua kuendelea na mazungumzo ya amani ya Ukraine bila kuwahusisha serikali ya Ukraine ambao ndio wahusika wakuu. Akitetea uamuzi huo, Trump alisema kuwa Ukraine wanapaswa wajilaumu wenyewe, kama walikuwa wanaona umuhimu wa mazungumzo ya amani, basi wangefanya hivyo kipindi chote cha vita toka mwaka 2022. Tangu kuanza kwa vita vya Urusi na Ukraine mwaka 2022, serikali ya Marekani ambayo wakati huo ilikuwa chini ya Rais Joe Biden ilitoa msaada kwa Ukraine wa zaidi ya dola bilioni 350 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 800 za Kitanzania. Kwa msaada huo, Trump amesema kuwa ilikuwa makosa makubwa, kwani tatizo la Ukraine halihatarishi usalama wa Marekani ambayo inatenganishwa na Ulaya kwa bahari. Trump amewatupia zigo nchi za Ulaya pia kuwa ndizo zinapaswa kuwajibika zaidi na mzozo wa Ukraine kama zinaona usalama wake unawahatarisha, huku akisisitiza kuwa vita hii ilikuwa inaepukika mapema sana na kama angekuwa ni rais wa Marekani wakati huo basi vita hiyo isingetokea. Mwelekeo huu wa Trump umekosolewa vikali na viongozi na watu mashuhuri hasa Umoja wa Ulaya, akiwemo kansela wa Ujerumani pamoja na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, ambaye amesema ni wakati wa sasa Ulaya kuamka. Naye waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema kuwa Zelenskyy ni kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia, akionyesha kukosoa kitendo cha Trump kumuita kuwa ni dikteta. Starmer ambaye wiki ijayo atakwenda Marekani kuonana na Trump amesema kuwa nchi yake ipo tayari kupeleka wanajeshi 30,000 nchini Ukraine kulinda amani na endapo kutakuwepo na makubaliano ya kumaliza vita. Vikosi hivyo ambavyo vinapigwa chapuo na baadhi ya nchi za Ulaya vimeelezwa kuwa lengo lake ni kuhakikishia usalama wa wananchi wa Ukraine na kuhakikisha Urusi haivamii tena hiyo. Uingereza inapendekeza vikosi hivyo kupewa mamlaka ya kufanya doria kwa kutumia ndege vita na drone kuchunga usalama wa Ukraine. Mpango huo wa Umoja wa Ulaya haifahamiki kama utakubalika na Urusi, licha ya Rais Trump kusema kuwa kama Ulaya inataka kupeleka vikosi Ukraine basi shauri yao, yeye hana neno, mradi nchi yake haitahusika kugharamia chochote. Wakati hayo yanajiri, Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa upande wake amesema kuwa amefahamishwa na namna ya wajumbe wa Marekani katika mkutano wa Saudi Arabia walivyokuwa watu tofauti wenye kutaka maelewano na Urusi. Putin amesema kuwa nchi hizo mbili zitafikiria kurejesha uhusiano wa kidiplomasia uliodorora tangu mwaka 2020 kupelekea wanadiplomasia kadhaa kurudishwa kwenye nchi zao. Amewashutumu viongozi wa Ulaya kuwa walikuwa kinara kuingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2024 kwa lengo la kumzuia Donald Trump kuingia ikulu ya White House kwa mara ya pili. Putin amemshauri Trump kuangalia viongozi hao wa Ulaya kwa jicho la tatu. Wawili hawa Putin na Trump kwa nyakati tofauti wote wawili wamethibitisha juu ya kikao kilichokutanisha hivi karibuni, ikiwa ni baada ya mawaziri wao wa mambo ya nje kukutana huko Saudi Arabia.